Asanteni sana. Nataka kwanza tufikirie kwa upana wake maana ya mfumo wa haki ya jinai. Maana yake ni kuwa tunataka watu wanaotenda makosa ya jinai kwenye society wawe punished, na wale waliokuwa hawajatenda makosa ya jinai wawe huru. Ukikuta mfumo ulokuwa unatia ndani watu waliokuwa hawajatenda kosa za jinai na wale waliokuwa wametenda kosa za jinai wako nje, mfumo wako umekwishilia mbali. You have a big problem. Sasa nataka kwanza kujibu swali lako wewe John. Look, nimezungumzia uhuru wa mahakama kwenye reform za haki ya jinai, kwa sababu bila ya kuwa na uhuru wa mahakama we're wasting our time. Huwezi kubadilisha mfumo wa haki ya jinai, kwa sababu huwezi kuwa na mfumo wa haki ya jinai unaotenda haki wakati jaji wa mahakama kuu anamwogopa DPP, anamwogopa Director of Public Prosecution. Huwezi. Au jaji, mimi nakwenda kwenye kesi, nilikuwa nakwenda kwenye kesi, jaji kwanza kama nani, mtoto mdogo tu kutoka Wizara ya Mambo, Attorney General's Chambers, anachelewa kuja, jaji kwanza anaogopa hata kuendesha kesi mpaka kwanza, hebu tumtafuteni, hebu mpigeni simu. Ala, mbona hamtupigii simu sisi? Mnaogopa serikali. So there is no equality, kwa sababu wao wanajiona wako chini ya serikali, sio hawako kwenye mfumo wa mahakama uliokuwa huru. Kwa hivyo lazima tubadilishe katiba, tubadilishe namna tunavyowapata hawa watu tuliowapa kazi ya kutoa hukumu dhidi yetu, kazi ya kutoa haki dhidi yetu. They are failing us. Hiyo lazima tuwe wazi kwenye hilo. They have failed us. They have failed us in many, many things. Sasa nataka just kumalizia dhamana. Madhumuni ya dhamana ni moja tu jamani, ni kuhakikisha kwamba yule mtu aloshtakiwa anakuja mahakamani kuja kujitetea, na kama anashindwa kujitetea yuko pale ili kuchukua, kusikia hatima yake imefika wapi. This is nonsense. Mtu unakaa unatazama eti kosa la jinai, uzito wa kosa la jinai. Uzito wa kosa la jinai is only important. The connection baina uzito wa kosa la jinai na dhamana ni hivi: kama kosa la jinai ni zito sana, kama vile kunyongwa, then risk ya mtu kukimbia ni kubwa zaidi. Kwa hivyo kama unadhani utakwenda kunyongwa, ni kubwa zaidi kwamba hutokuja mahakamani. That is the only connection. Sio kwamba hili unajua hili ni kosa kubwa sana, hili tusimpe dhamana. No, this is nonsense. Dhamana ni haki, kwa sababu tunaitumia dhamana kuhakikisha mtu anakuja kusikiliza kesi yake. Okay? Hiyo ya kwanza. Pili, mahakama haijaporwa mamlaka. Mamlaka ya mahakama iko kwenye katiba. Mahakama wame abstain on purpose kuchukua mamlaka yao. This is something that we have to be very, very clear about. Mahakama inaweza tumewapelekea kesi chungu nzima, ikitaka kuamua inaweza kuamua.
Inaweza kusema kwamba dhamana ni haki, ni haki. Hawataki, hawataki. Na ukisoma judgments zao, honestly, they're incomprehensible. Incomprehensible. And I can assure you, I speak English, I read English, and I speak it very well and understand it very well, but I certainly don't understand their logic. It beats me. I don't understand their language, I don't understand their logic. It just beats me. Lastly, hii issue ya DPP, kwani Mungu yeye? Kwa nini hatuna some kind of supervisory oversight body over the DPP? Yeye si Mungu. Ina maana yeye hawezi kumfunga yoyote anotaka yeye for however long, investigations ziwe incomplete miaka 9, bado tunakaa tunamtizama tu huyu mtu tunamuita DPP. Hakuna kamati yoyote ya oversight ya wananchi kuhakikisha kwamba, kwa sababu sikilizeni, unajua kuna kitu kwenye kosa la jinai kinaitwa abuse of office. Ni kosa la jinai ku abuse ofisi yako. DPP ana abuse ofisi yake kila siku, lakini hakuna mtu wa kusema kumfunga paka kengele. Hakuna mtu kumwambia kwamba una abuse ofisi yako, unamtia mtu ndani miaka 10, investigations incomplete. You have abused your office. You deserve to be prosecuted. Kabisa. Lakini nani atajiprosecute mwenyewe? So hakuna oversight body over the DPP. Na this abuse of office itaendelea kama we do not make the DPP accountable for the errors of his judgment. Lastly, last, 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 sorry. Last, last, last. How, nataka kuuliza swali. How, umesikia mtu, umesikia wapi kuna society without supervision ya mahakama? Isipokuwa Tanzania, eti mahakama inajitoa. Sasa kesi iko mbele yenu, wakati wa kutoa pesa hampo, lakini kesi iko mbele yenu, afu mnajitoa, haituhusu sisi, mtajijua wenyewe nyinyi. But do they not understand kwamba plea bargaining is acceptance of guilt? Na power ya kuhakikisha mtu anahukumiwa ni power ya mahakama. Mnajitoa vipi kwenye kitu kama hicho? Mnasema hamwezi kusupervise, ni baina ya prosecution. This is where abuse of process starts. So mahakama cannot, haiwezi kujivua responsibility kwenye plea bargain. It's impossible. And I'm surprised by these ridiculous rules that they've come up with, that wanajivua responsibility. How can mtajivua vipi responsibility? Asante.
Nashukuru, asante.